Welcome to Diaspora TZ. Hii ni online channel ambayo nitakuwa na share na nyinyi kuhusu Canada. Kila unachotaka kujua kuhusu Canada. Of course najua sasa hivi kila mtu anataka kujua what is happening in Canada. Subscribe katika hii YouTube channel utajua kila kitu. Nitakupeleka kila chaka, chaka kwa chaka, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Leo nataka nianze na kuhusu pango ama kodi. Tunaishije huku? Toronto ama Canada ni expensive sana, ila leo nitaongea kuhusu Toronto kwa sababu hapa ndio napoishi. Life ya Toronto ni expensive na kama hujajipanga vizuri unaweza ukateseka sana. Nyumba zinategemea na ni mara nyingi sana utakuta watu wana share apartments ili kwamba kupunguza gharama. Kwako wewe peke yako inakuwa uongo, huwezi kwa sababu ya gharama zinazokuwa zinakabili hii sehemu. So kwa mfano mimi naishi hapa, hii ni apartment. Kwa leo nitaonyesha tu hapa kwa ajili ya kutunza privacy ya mwenzangu naishi naye apartment. Hii apartment tunalipa dola 3,000. Tunalipa dola 3,000, ina maana kwamba tunagawana nusu kwa nusu. Yeye anatoa dola 1,500, mimi dola 1,500. Na unapokuwa una share apartment na mtu, ni kitu gani ambacho lazima mzingatie? Cha kwanza ni makubaliano wewe na huyo unayeshare naye apartment ili kwamba muweze kuishi kwa amani. Kwa mfano, hili ndio jiko letu. Hizi ndio kabati ambazo tunaweka vitu vyetu tunavyonunua. Mimi nachukua upande huu ambapo vitu vyangu vyote navinunua naviweka hapa. Yeye anachukua upande ule ambao vitu vyake vyote anavyonunua anaviweka pale. Hapa kuosha vyombo inategemea na nini ulichokitumia. So apartment nyingi zinakuja na friji, zinakuja na jiko, zinakuja na microwave na kila kitu utakikuta ndani. Ukija kwenye upande wa friji unakuta kwamba kila mtu anakuwa na upande wake pia. Kwa mfano kuanzia katikati na kuja huku ni shopping yangu na vitu vyangu mimi hapa, then upande wa kushoto ni vitu vyake yeye hapo. Kwa hiyo unapokuwa hivyo, unajua kwamba hivi ni vitu vyangu, hivi ni vitu vyake. Hawezi kula vitu vyako na wewe huwezi kula vitu vyake mpaka pale labda atakapokuomba nisaidie na kitu fulani au nisaidie na kitu fulani. So tunakuwa tunaishi kwa kuheshimiana na hivyo ndio tunavyoweza maisha ya Canada. Kwa maswali yoyote kuhusu nini kingine, unaweza ukaandika comment yako hapo chini na nitakuwa natengeneza video kulingana na maswali yenu na kulingana na kile unachotaka kujua kuhusu Canada. Vitu vingine ambavyo tunagawana ni internet. Internet tunagawana na inategemea na apartment uliochukua. Sometimes unachukua apartment ambayo labda maji yanalipiwa na mwenye nyumba, umeme unalipiwa na mwenye nyumba, lakini kuna swala internet ni nyinyi wenyewe kulingana na matumizi yenu. So kwa hapa internet yetu tunalipa dola 45 ambayo kila mtu tunagawana nusu kwa nusu. Hivyo ndio tunavyoishi Canada. Kwa hiyo ambao unapanga kuja Canada, ujiandae kwamba utaishi na mtu. Cha msingi ni kuchagua nani utakayeishi naye. Kutafuta nyumba imekuwa ngumu sana siku hizi. Kwa unaweza ukatafuta nyumba ukakosa kwa sababu kwanza hazipatikani, kila mtu anatafuta nyumba, wengine wanategemea kusaidiwa na serikali kupata nyumba, lakini unapopata nyumba unamshukuru Mungu. Lakini cha msingi zaidi unapopata mtu ambaye mnaendana naye, ambaye mnashare nyumba na mtaheshimiana, hilo ni la msingi. Vitu gani ambavyo sometimes vinafanya watu waachane ama wasiishi pamoja tena katika nyumba ama kushare nyumba? Kwanza ni tabia. Sometimes unaweza ukakuta labda uliamua kushare naye nyumba anavuta sigara, wewe huvuti sigara. Labda mnatofautiana dini, ina maana kwamba yeye atakwambia usilete kiti moto, usilete nguruwe ndani ya friji. Ina maana kwamba itabidi either umheshimu mwenzako ili kwamba muweze kuishi kwa amani. Sometimes utakuta labda yeye ni mtu wa watu, anapenda kuleta watu kila wakati, na sometimes labda marafiki zake wakija watakula vitu vyako. So hivi ni vitu ambavyo mnatakiwa mkae na mkubaliane kabla hujachukua nyumba. Na kabla hujapata nyumba yoyote, huku wanalipaga kodi ya miezi 2, inaitwa first and last month. Tanzania tunajulikana kwamba utalipa labda kodi ya miezi 3 ama kodi ya miezi 6 kulingana makubaliano ulionayo wewe na mwenye nyumba yako, lakini huku siku zote ni first and last.